Moja kwa moja tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha Rongo Sharon Otieno mwenye umri wa miaka 26 amepatikana ameuawa. Sharon alikuwa mjamzito wa miezi 7, anadaiwa kuuawa siku 2 baada yake kutekwa nyara, yeye pamoja na Barack Oduor aliye mwanahabari wa shirika la Nation ambaye alifaulu kuponyoka kutoka mikononi mwa watekaji nyara hao baada yake kuruka kutoka kwenye gari la wahalifu hao katika eneo la soko la Nyangweso. Mwili wa Sharon ulipatikana umetupwa katika msitu wa Kodera usiku wa kuamkia leo. Tupate taarifa hiyo.
Ama kweli uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Ni nyumbani kwa wazazi wa aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno. Taswira ni majonzi. Familia ya mwenda zake Sharon imesalia katika hali ya sintofahamu baada ya kupata ujumbe wa kifo cha mwanao aliyetokomea baada ya kutekwa nyara siku ya Jumatatu. Sharon aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Rongo akifanya shahada ya udaktari hayupo tena, kwa mujibu wa wazazi wake ambao wameshikwa na hali ya mshtuko.
Jana nilishinda huko kwa wakubwa OCPD, nikaambiwa tena mwendo wa saa 11 na nusu ama saa 12 hivyo. I could not get that time to check on my, alafu mambo ikakuwa niende nitazame mwili. Basi nimepata msichana wangu kule level 4 Oyugis. She's the one, Sharon Belen Otieno.
We, Sharon alikuwa mtoto mnyenyekevu, mpole, tena alikuwa anapenda enda na mandi zake wote, hata manko zake. Mimi nimestuka sana.
Kifo hiki kimeibua hisia mbalimbali nchini, huku mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti akiwatuma maafisa kutoka kitengo cha jinai kukusanya ushahidi wa waliohusika katika kifo cha Sharon na mwanaye aliyekuwa tumboni. Aidha, Kinoti ameahidi sharti muhusika wa mauaji hayo apatikane. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe akitoa rambirambi amesema serikali itahakikisha haki inatendwa na wote waliohusika kukamatwa. Wakati huo huo, wabunge akina mama wakiongozwa na mbunge wa Homa Bay Gladys Wanga wamekashifu mauaji hayo, wakimtaka gavana wa Migori Okoth Obado kukamatwa akiwa mshukiwa mkuu wa ujauzito wa Sharon.
This is the true test for the DCI. This is the true test for the authorities in this country. Because it is alleged that the high and mighty are involved in this matter. It does not matter who you are. It does not matter if you are MP, governor, president. It does not matter who you are. Nobody deserves to take away the life of another person. So we want the person involved in this matter and the real person. We don't want other small fish to be carried into this thing. We want the real person involved in this matter arrested and charged with the murder of Sharon.
I want to appeal to mothers. Whether you went to school or not, try to be as close as possible to your daughter and make sure that these girls are protected.
Aidha, wametoa wito kwa wanafunzi kuachana na mahusiano ya sponsors na kuishi maisha yao.
This must be a lesson to you. It doesn't matter where you come from, however humble your background is, just be contented and focus. Hii mambo ya sponsor pale, nini pale, wachana nayo. Just focus on your our girls, just focus and focus and focus and know your parents are sacrificing to get you where you need to go.
All the girls in secondary school, colleges, universities, we are appealing to you. It is okay that you are a student. However humble a background you have, it is important that you accept that and just be a student.
Nao wanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo wamegoma wakitaka haki ifanyike kwa mwenzao. Mwili wa Sharon umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Oyugis Level 4 huku uchunguzi ukiendelea.
Naye mwanahabari Barack Oduor kwa sasa anaendelea kuuguza majeraha mabaya aliyoyapata katika hospitali moja mjini Kisumu. Tayari polisi wamewakamata na kumhoji Michael Oyamo aliye msaidizi wa kibinafsi wa gavana Obado na anayedaiwa kuhusika katika uhalifu huo. Nikiripotia Jamvi la MCI, mie ni Ruth Chegi.